Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, ni siku nyingine tena ya Januari 29, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa ya uhai. Cause uhai ndo zawadi kubwa ambayo ukipewa na Mwenyezi Mungu huna budi kushukuru muda wote. E bwana, nimekuwa nikisumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, that's why nilikuwa cool na vitu kama hivyo, but right now naendelea vizuri, that's why leo hii nimeamua kuisimamia mic mtu mzima mwenyewe. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3, that's my name. Wengine wananiita Halfman na Fanimo. Kwa wale walioko nchini Tanzania, siku chache zilizopita matokeo ya kidato cha 4, nazungumzia matokeo ya Form 4 yaliweza kutoka, na mtoto wa msanii Kajala Masanja, namzungumzia Paula Kajala, aliweza kufeli kwenye matokeo hayo, lakini mtoto wa Mona Lisa, mwigizaji huyu wa Bongo Movie, aliweza kufaulu. Namzungumzia Sonia, alipata A ya hesabu, nazungumzia A ya mathematics, na kwa ujumla alipata ufaulu wa daraja la kwanza, yani division 1. So aliweza kufaulu kwenye matokeo yake. Lakini upande wa pili kwa mtoto wa Kajala Masanja, pia naye ni mwigizaji wa Bongo Movie, anamzungumzia Paula, mtoto fulani mrembo mrembo kweli kweli, hakuweza kupata ufaulu mzuri. Alifaulu lakini hakuweza kupata ufaulu mzuri au kumwezesha kuendelea na masomo ya A level, yani advanced level, form 5 pamoja na form 6. So design fulani kama maneno yakawa mengi sana mtaani, watu wakamponda na vitu kama hivyo. Mtoto mwenyewe ni mdogo mdogo kweli kweli, lakini ni mzuri mzuri kweli kweli, kama unavyomuona, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, itakuwa amefuata uzuri wa mamake huenda. E bane, watoto hao wawili walikuwa wanasoma kwenye shule moja. Nazungumzia mtoto wa Mona Lisa Sonia pamoja na mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula. Na mtoto wa Mona Lisa, namzungumzia Sonia, alifanya interview na media nyingi sana hapa Afrika Mashariki. Hii ni baada ya Mona Lisa kuposti matokeo ya mtoto wake, namzungumzia Sonia, kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha ufaulu wake, ufaulu huo wa daraja la kwanza, I mean division 1 na A ya hesabu, sio mchezo. So watu wakaona mbona kama Kajala Masanja amekausha hivi, hataki kuposti matokeo ya mtoto wake, na wataalamu wa mambo wakachunguza chunguza na wakagundua kwamba mtoto wa Kajala Masanja Paula ndo hivyo tena, kwamba amepata division 4 na hatoendelea na masomo ya advance. So design fulani kama ndoto zake za kusoma hapo zimeyumba hivi, sio kama zimekatishwa kabisa, zimeyumba, ila anaweza kujipanga na kuendelea na mambo mengine. Pia anaweza kujipanga akarudia au kuresit, kisha akaendelea na masomo ya A level, au anaweza akaanza kusoma certificate kisha asome diploma ndipo aende kufanya degree na vitu kama hivyo. So ni mipango tu, lakini sio kwamba ndoto zake zimekatishwa kabisa. Lakini kwa mujibu wa mtoto wa Sonia, cause walikuwa wanasoma shule moja, anadai kwamba Paula ambaye ni mtoto wa Kajala alikuwa anapenda sana maswala ya fashion huko shuleni. So ye shuleni alikuwa anapenda sana mambo ya fashion, lakini kusoma ilikuwa sio sana, yani alikuwa kazi kihivyo. As you see, ni mrembo tena mrembo kweli kweli. Aliwatokea sana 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 wasichana ambao ni warembo. Wasichana warembo wakiwa shuleni wanakutana na vitu kama hivi vingi sana. Bila shaka kwa jinsi ambavyo namtazama huyu Paula, hata walimu ambao walikuwa wakimfundisha Paula sidhani kama walikuwa wamezeimate, cause ni mzuri jamani, kama unavyomuona mtoto mwenyewe ni mzuri tena mzuri kweli kweli. So huenda alikuwa anakutana na vishawishi vingi isivyo kawaida, that's why matokeo yake pia nayo yamekuwa hivyo. E bane, sasa baada ya Mona Lisa kuposti matokeo ya mtoto wake Sonia kwenye mitandao ya kijamii yakionyesha ufaulu na mtoto wa Kajala Paula kufeli na vitu kama hivyo, maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni, sio mitandaoni tu, mpaka mitaani pia. So hali ya mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula, I don't know kama iko sawa hawa iko sawa. Kajala Masanja naye pia as you see ametulia kabisa, huenda naye pia psychologically hayuko sawa, cause anatukanwa kuanzia mama mpaka mtoto, anachambwa kuanzia mama mpaka mtoto. Tumeona mastaa kadha wa kadha hawajalifumbia macho ili swala. Mtu kama Mange Kimambi hajalifumbia macho kabisa, mtu kama Wolper hajalifumbia macho, Zamaradi Mketema pia amewashauri watu waache kumchamba mtoto huyo cause ni mdogo, huenda na miaka 20 au 18 hivi, ni ka size size hivi kapota Bane, so watu mbalimbali na mastaa kadha wa kadha wametoa ushauri wao kwa mtoto wa Kajala, anamzungumzia Paula, baada ya kufeli hayo masomo ya darasani na kumshauri kwamba kufeli masomo ya darasani sio kwamba ndo kufeli maisha. So unaweza ukatumia alternative way ili upate njia nyingine ya kutafuta maisha, cause maisha sio mpaka usome tu. Pia msanii wa Bongo Movie Irene Paul ametoa ushauri wake kwa Kajala Masanja. Mwigizaji maarufu na mahiri kutoka Bongo Movie Irene Paul amemshauri mwigizaji mwenzie Kajala Masanja kwamba amtoe mtoto wake Paula mitandaoni na kumzuia kabisa kujihusisha na masuala ya mitandao, iwe ni Instagram yani IG au WhatsApp kwa muda ambao haujulikani mpaka pale akili ya mtoto huyo itakapokaa sawa. Cause wakimwachia mtoto huyo akae hivyo, huenda akanywa sumu kutokana na stress ambazo yuko nazo right now. Kwanza kabisa ana mawazo ya kufeli kidato cha nne. Pili ana mawazo ya kuchambwa na watu, sio tu mawazo ya kufeli kidato cha nne, pia ana mawazo ya kuchambwa na watu. So Irene Paul amemshauri hivyo Kajala kwamba amtoe mtoto wake asijihusishe kabisa na masuala ya mitandao ya kijamii, pia asijihusishe na masuala hata ya WhatsApp, hata SMS za kawaida pia ikiwezekana asizishike kabisa. Bana, inasikitisha tena inasikitisha kweli kweli. Hilo ni pigo sana kwa Kajala Masanja, as you know mtoto wako kufeli then mtoto wa jirani amefaulu, inaumaga tena inauma kweli kweli. That's why umeme ukikatika kwako then ukachungulia kwa jirani ukakuta upo, lazima karo katauma fulani hivi. Una lipi la kumshauri mtoto wa Kajala Masanja? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Ebane, mimi naumwa bado ni mgonjwa, so unaweza ukaniombea ili nipate kurejea kwenye hali yangu ya kawaida. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middlesimba. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.